E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Elizabeth Michael pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Siku ya leo naona Elizabeth Michael bwana, mtoto wake anatimiza miaka miwili. Mtoto wake anatimiza miaka miwili, kwa hiyo leo anasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake mtoto wake G Genesis, mtoto wake wa kwanza kabisa huyu. Sasa kuna shabiki hapa mmoja bwana amekuja na kuibua jambo la mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kununua Range Rover Velar huku kwa Elizabeth Michael. Yani ni shabiki ambaye inavyoonekana ni kwamba anamkubali Hamisa Mobetto, kwa hiyo sasa ameamua kuleta zile habari za Hamisa Mobetto kwa Elizabeth Michael. Na tunafahamu maana yake ni kwamba Elizabeth Michael na Hamisa Mobetto ni watu ambao mwanume wao yani Majizo amezaa na wote hawa wawili, au sio? Ambapo Majizo ni mume wa Elizabeth Michael, lakini pia Majizo huyu huyu ni mzazi mwenzake na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kuna mahusiano fulani ya ukewenza fulani hivi ambao ulishavunjika, lakini ukewenza ambao haupo, au sio? Kwa sababu wote wamezaa na mwanaume mmoja, Elizabeth Michael pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa Elizabeth Michael kaposti picha yake hiyo safi katika muonekano mzuri ya mtoto wake alafu akaja tu akaandika kwamba siku kama ya leo miaka miwili iliyopita Mungu alinibariki na uzao wangu wa kwanza kabisa. Happy second birthday Genesis. Mwanzo. Wewe ni mwanzo, wewe ni baraka, kuishi kuwa uishi kusudi la Mwenyezi Mungu. Outfit akamweka ni Martin Kadinda, mambo ya aibu. Unaona bwana. Sasa hiki ndicho ambacho Elizabeth Michael aliweza kukiandika tu kwa ufupi. Kuna shabiki hapa, by the way, naona hapa mastani wengi ambao wamekuja kumpongeza. Jokate amemwambia hongera, Muna Love akamwambia happy birthday mtoto mzuri, Auntie Ezekieli happy birthday Baby G. Unaona bwana. Sasa kuna huyu shabiki ambaye amekuja na kumwambia kwamba renji za Hamisa Mobetto zinakutoa roho, imebidi uposti mtoto. Renji za Hamisa Mobetto zinakutoa roho, imebidi uposti mtoto. Kwa hiyo unaweza kuona ni shabiki ambaye komenti yake ni ya kichokozi kabisa. Komenti yake ni ya kichokozi kabisa. Kwa hiyo komenti yake hii Elizabeth Michael baada ya kuiona ikabidi aijibu na kumwambia kwamba amekuja hapa Elizabeth Michael na kumjibu kwamba wanapenda kujipa umuhimu hao, wanapenda kujipa umuhimu hao, wanahisi kila mtu ni fani wa mabati. Kenge nyie. Wengine sehemu za kutugugo ni ardhi huko. Wanaweza kufa, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba wanaweza kuta tumenunua mpaka wanapolala. Akafyonza. Anasema hebu nitolee janaba siku kama ya leo. So huu ili jibu la kwake Elizabeth Michael ni kwamba anadai yeye si fani wa mabati, yani yeye si fani wa vitu kama magari, kwa sababu gari limeumbwa limetengenezwa na mabati, au sio? So anasema yeye si fani wa mabati, anasema yeye sehemu zake za kumpata ni ardhi. Ardhi, anajenga majumba huko, amenunua maviwanja huko, huko ndiko sehemu za kumpata Elizabeth Michael. Na anasema unaweza ukakuta sehemu ambayo unaishi yani ni kwa Elizabeth Michael kashapanunua, kwamba unaweza kuta tumenunua mpaka wanapolala. So ni jibu fulani hivi ambalo ni konki, jibu fulani hivi ambalo limeleta gumzo. Yakaja akasema kwamba mbona kashamposti muda sana tu. Anasema wewe ni mgeni wa IG nini? Alafu kingine hizo range zinamtoa roho kisa nini? Ye mwenyewe anayo range. The number, kwamba the number na nyumba kama tatu za kwake. Anasema kwamba mwenyewe huyu Elizabeth Michael na yule ni Hamisa Mobetto. Alichokiandika hapa kidogo kinachanganya. Huyu hapa akasema Elizabeth Michael amenichekesha sana. Huyu akaja akasema Elizabeth Michael msamee bure na huwe safi rohoni my dear. Huyu akaja akasema kaa jamani, kwa nini unateseka? Huyu akaja akasema Elizabeth Michael maisha yanamchanganya huyo jamani. Kwa sasa kwamba he jamani, wabongo mkoje jamani, kaa huyu Kanumba kaingiaje hapa? I say hivi ulijisaidia haja kubwa asubuhi kweli au unatembea nayo?
So unaona hapa kuna shabiki amekuja na kuzungumzia kuhusiana na issue za Kanumba. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba do we mwenyewe maisha yako unaona hizo range ni vitu expensive sana. Sijawahi kujua kwamba foolish people are still surviving. Pole kwa kuwa mjinga, ujinga ni mzigo. Yakaja akasema Elizabeth Michael Lulu, please anytime someone writes negative on your page delete the post and block them. Anasema kwamba hivyo ndivyo ambavyo wanatakiwa kufanya. Happy birthday Genesis. Yakaja akasema na wewe kama una mapepo shindwa pepo na ukatupwe baharini mara saba. Sasa hii birthday ya mtoto na range vina mahusiano gani? Anasema kweli ni maamini nyie mashabiki ushuzi ndo mnapenda watu wagombane. Mnapenda kugombanisha watu kinguvu, nonsense kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hata kama umenuna kwamba hata kama umenunua wanakolala hakukuwa na haja ya kujibu kwa kupaniki hivi. Akaja akasema Elizabeth Michael wanawagombanisha tu, Hamisa anaishi maisha yake yeye mwenyewe. Wote wamebarikiwa kwa kusudi la Mwenyezi Mungu, wala huna haja ya kumjibu mtu, mpuzie. Wengine ni mapepo tu wanaharibu mudi. Kwa sababu kwamba akili yako imejaa usaa, mbwa wewe, na huo umalaya wenu wa kutegemea wanaume. Huyu Lulu ni mdogo sana, lakini ni mpambanaji. Nyie mbwa mliosoma huko Tandika, kaeni kimya, mna nyota za bonde. Hao ni mashabiki bwana. Huyu akaja Malkia Karen hapa, no, huyu ni Malkia Keisha amekuja na kumwambia happy birthday baby boy, ukuwe mtoto mwema inshallah. Huyu mwingine akaja akasema happy birthday kaka G, itoshe kusema ulituweza, Mungu akutunze. Akamtagi pale akasema kwamba kisilani mnanikumbusha kwamba kisilani kile mnanikumbusha, lakini anyway leo sio siku yake. Happy birthday G. Huyu ni Twaibu hairstylist, ni rafiki wa Elizabeth Michael. Elizabeth Michael amekuja na kumjibu na kumwambia kisilani cha kwenda tena, wewe ndo ulitabika maskini. Pole. Okay, na wanajuana hawa.